Wakati video za ngono zikishamiri kupakiwa kwenye mitandao ya kijamii, wasichana nchini wametakiwa kutojihusisha kuweka picha za utupu na video hizo katika mitandao hiyo kwa kuwa wanaharibu maisha yao ya baadaye. Akiongea wakati wa maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike jijini Mwanza yaliyoratibiwa na muungano wa mashirika 14 yanayotetea haki za wasichana Smash na kuongozwa na shirika la Aman Girls Home, mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania Kanda ya Ziwa Francis Mihayo amesema.
Nyinyi vijana ni vijana hasa, naona ni rika ambalo mara nyingi linaangamia kutokana na kuto kujitambua au kuelewa matumizi sahihi ya mawasiliano, hususan kupitia hivi vifaa janja. Maisha yenu mnayajenga kuanzia sasa. Chochote utakachothubutu ukapiga picha halafu ukaipakia, mnaita kuupload, sio? Sisi tunaita ni kupakia. Ukaipakia ikaenda kwenye mtandao, haitakaa ifutike milele na milele, itabakia mule ndani. Kwa hiyo niwaombe muwe waangalifu kweli kweli, usije ukathubutu ukachukua picha ya aina yoyote inayokudhalilisha wewe halafu ukaipakia kwenye mtandao, utakuwa umeharibu maisha yako ya baadaye. Utakaja kuomba kazi, kwa mfano kama kwetu au sehemu nyingine, wanaokupa kazi hawapati tabu ya kujua tabia yako. Sasa maana yake nini? Maana yake ninyi vijana, ninyi ambao hamjaanza kupakia picha za aina yoyote, hasa zile picha mbovu mbovu, picha za utupu, picha za udhalilishaji, umevaa kitopu hivi, umeenda kuogelea, unafikiri wewe ni fahari, unapoteza maisha yako ya baadaye. Anzeni kuweka akiba ya maisha yenu vizuri kwa kutumia dijitali vizuri. Matumizi sahihi ya mitandao pia ni wajibu wa sisi wasichana. Kati ya watu ambao wanadhalilika na kukosa amani wanapotupiwa au wanaponakiliwa picha zao na kutupiwa kwenye mtandao ni watoto wa kike.
Naye mratibu wa Smash amesema lengo la mashirika hayo kuungana na kuadhimisha siku hiyo ya mtoto wa kike ni kuhakikisha ustawi wake, huku mkuu wa dawati la jinsia mkoa wa Mwanza pamoja na ofisa maendeleo ya jamii mkoani hapo wakawa na haya ya kusema.
Tunazotumia ambazo zimeleta matokeo kwa shirika moja, tunashare kwa pamoja kwa lengo la kujifunza. Lengo kubwa ni tuweze kuwafikia wasichana wengi zaidi, lakini katika matokeo, kwa sababu sisi tunalenga ustawi wa wasichana.
Kuna makosa mnatakiwa kuja kuripoti katika kitengo cha dawati la jinsia na watoto. Sawa. Kuna makosa haya ya picha za ngono za watoto, lakini kuna makosa tu hayo yenyewe pia ya kingono, lakini pia kuna haya makosa kwa mfano kama wanasema ni cyberbullying. Unaona? Yaani mtu anatoa taarifa zako katika mitandao ya kijamii pasipo ridhaa yako, wakati mwingine anatumia lugha ambazo sio za staha, anakutukana, anakufanyia mambo ya ajabu. Vitu vya namna hiyo sio vya kukalia kimya. Lakini sasa tujue kwamba tunasema leo unaweza ukafanyiwa wewe uvitolee taarifa. Kama ukifanyiwa wewe ukaja kujitolea taarifa, maanake haujaridhika navyo, ujue kwamba hata wewe pia huruhusiwi kuvifanya kwa mtu mwingine. Kwa hiyo tuishi tukijua kwamba tunaifurahia dijitali, lakini tuna wajibu pia sisi wa kutekeleza, tuhakikishe kwamba tunaitumia kwa furaha bila kuvunja sheria za nchi. Ukivunja sheria ya nchi, tunasema kutoifahamu sheria sio kinga, sheria zitafuata mkondo, utachukuliwa hatua, utashtakiwa, mwisho wa siku utafungwa. Na kwa bahati mbaya makosa haya ya mtandaoni adhabu zake ni kubwa.
Katika kuadhimisha siku ya mtoto wa kike, tunapozungumza habari ya mtoto wa kike tunazungumza habari ya maendeleo. Maendeleo yamegawanyika katika nyanja mbalimbali, na maendeleo hayapimiki Kwa jinsi ambavyo mtu mmoja anaweza akafikiria. Maendeleo yanapimika kwa namna ambavyo nini tunafanya na kipi kimesimama na kinaonekana katika kwenda mbele.